Haleluya. Shalom, God bless you. Bwana wabariki na karibuni tena sana katika ibada letu la leo. Ninayo furaha kubwa sana kuwaona tena katika siku ya leo, na Bwana Yesu awabariki sana sana tena sana, kwa sababu ni kwa neema yake tupo hai mpaka sasa. Ndugu zangu wapendwa, karibu tena. Tuko katika somo letu hili la aina tatu ya ukuhani. Asanteni kwanza kwa maswali yenu, naamini nitayajibu yote. Nafikiri hii video ya leo itakuwa kama vile ya mwisho, I think so. Alafu nitaingia sasa katika kujibu maswali. Wengine wote wenye kuwa na maswali kuhusu fundisho hili, please comment hapo chini, andika swali lako, na kama huwezi kucomment unaweza ukanipigia simu. Na jambo lingine ningewaambia ndugu zangu wapendwa ni kwamba si vizuri kucomment yale ambayo hutaki, si vizuri kucomment vibaya, ni mzuri zaidi ucomment vizuri. Nikupe mfano tu kwamba ukiwa mezani unakula ugali na nyama ya kuku, kama unakula ugali na nyama ya kuku mezani, katika nyama ya kuku kuna kitu kinaitwa mfupa. Sasa wakati unakula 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 unakula, unafika kwenye mfupa, huwezi ukaanze kulaumu mpishi. Bana, umepiga vipi? Umepiga kuku na mifupa bana, mbona ndani kuna mifupa hivi? Sasa hii kuku ikoje hii? Mbona imepigwa na mifupa? Hapana, don't do that. Chukua mnofu, kula ule mfupa uliokushinda kula, sababu kuna watu wengine hawana meno mazito, okay, hawana meno magumu, meno yao teketeke. Chukua ule mfupa ule uweke pembeni, lakini huwezi tupa kuku mzima. Wewe endelea kula kuku. Endelea kula kuku, chukua ile minofu miteketeke ile ambayo meno yako yataweza. Sababu hapa ni tatizo sasa la meno yako wewe. Yawezekana meno yako hayajakomaa sana, bado ni meno ambayo yako teketeke. So usile mifupa, inaweza ikakuumiza kwenye meno. Kwa hiyo wewe chukua tu minofu yako, tumia minofu, haina shida. Ila mfupa weka kando, sababu kuna wengine ambao sio wewe, wana meno magumu, wamezoea kula mifupa. Yeye anachukua mfupa wa kuku ni anakula mpaka na meza. Sasa wewe meno yako bado madogo, meno yako haijakomaa. Kwa hiyo unapoona mfupa usilaumu mpishi, sababu ni kawaida ya kupiga kuku. Kuku inakuja na mifupa yake, si eti ni tatizo la mpishi, ni tatizo la upigaji wa kuku, iko hivyo. Kwa hiyo usianze pale kusema wewe mbona umepiga kuku na mfupa huu, mfupa huu si ukubali. Yaani hapo ambapo umepiga umefikia hapa kwenye huu mfupa si ukubali huu. Sasa dada yangu wewe, hata kama ukubali mfupa, mfupa umekuja kwenye kuku, wewe kula basi tu minofu, hata huo mfupa hapo. Kuna wengine wana meno watakula huo mfupa. Sawa, eh? Nafikiri mmeelewa. Nyinyi ni watu wazima, mna akili na mmeelewa na maanisha kusema nini. Ukiwa mezani, hata kama unakula nyama ya mbuzi, unakula nyama ya ng'ombe, ukikutana na mfupa usilaumu mpishi. Wewe kula mnofu, chukua mfupa weka pembeni. Usitupe nyama yote, usitupe kuku. Huwezi tupa kuku sababu ya mfupa bana. Wewe kula mfupa, chukua mnofu weka pembeni, sababu kuna wengine ambao wana uzoea wa kula mifupa. Mimi mwenyewe hapa nina mazoea sana ya kula mifupa na mke wangu anajua hilo. Kwa hiyo mke wangu akipiga nyama ya kuku waga anaweka nyama yoyote tu anaweka mfupa, sababu anajua mume wangu anatakaga mifupa. Nafikiri mmeelewa. Sasa turudi hapa, twende hapa moja kwa moja kwenye tofauti kati ya kuhani mkuu wakati wa Lawi na kuhani mkuu katika ukuhani wa kifalme. Hawa wakuhani wakuu ni watu wawili tofauti. Tunaanza tena jamani, nasema ukiona mfupa weka pembeni. Endelea kula kuku yako, lakini weka mfupa pembeni, usitupe kuku mzima. Wewe weka mfupa pembeni, endelea kula minofu. Utofauti kwanza mkubwa, utofauti wa kwanza ni huu.
Katika ukuhani wa Kilawi, ili kwamba uwe kuhani mkuu, ungelazimika uwe mtu wa familia ya Lawi katika nyumba ya Aroni, na hiyo ilikuwa lazima. So hakuna mjadala kuhusu hilo, you must be that. Lakini sasa ukirudi katika ukuhani wetu sisi, katika ukuhani wa kifalme, haina haja ya kuwa katika nyumba ya Aroni, haina haja ya kuwa katika familia ya Lawi ili uwe kuhani katika ukuhani huu tulionao. Sema amen. Katika ukuhani huu tulionao, sababu pointi itakayofuatia nitaongea kuhusu huduma tano katika ukuhani wa kifalme. Nitaongea kuhusu hiyo pointi. Naamini nikishaongea kuhusu hiyo pointi ya huduma tano, then I will talk now about, I will come now to answer all your questions. Katika ukuhani huu, cha kwanza uwe umeitwa katika huduma, sababu kuna vijana wengi wameanza huduma na hawajaitwa. Na ni kweli imeandikwa kwamba nafikiri kama kuna watu aina tatu hivi au nne. Kuna wale ambao wamekuwa wahudumu kwa kujifanya, kuna wale wamekuwa wahudumu kwa kufanywa na wanadamu, kuna wale wamekuwa wahudumu kwa kufanywa na Mungu, na kuna wale wamekuwa wahudumu bila kufanywa na Mungu, bila kufanywa na wanadamu, wamefanywa na shetani. Ya aina nne. C'est écrit, nafikiri imeandikwa. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni kwamba uwe umeitwa na Mungu. Basi inatosha. Umezaliwa mara ya pili, una Roho Mtakatifu na unaitwa na Mungu. Lakini pia kumbuka, katika wito, katika huduma, wito kwenye huduma, katika wito kwenye huduma kuna mambo manne makubwa. Katika wito kwenye huduma, jambo la kwanza ni ujumbe. Sababu Mungu anapokuita, when God calls you for the ministry, he must give you a message. What will you preach? What is supposed to be preached now? Na kitu nijuacho mimi ni kwamba most of people who has been called by God in the Bible, God spoke to them directly. Kwa hiyo sio swala tu la unaolala, unaota ndoto au mtu fulani anakutabiria and then you go you start a ministry. No, it doesn't work like that. You have to wait. You have to be sure that God has spoken to you directly. Not only because you have a dream or a vision or someone prophesies on you and then you go home, you said, no, I want to start a ministry because I had a dream. No, it doesn't work like that. Wait until God calls you. Mungu atakapokuita ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni ujumbe. Which message will you preach? Ndio maana unaona wahudumu wengi, kila mtu ana namna yake ya kuhubiri. So don't blame anyone by the way of preaching. It's according to his calling. Mungu ameita watu tofauti. Kibaya tu ni kuhubiri kilicho kinyume ya neno. Lakini God has called the people differently. Kuna wao wameitwa hivi, huyo ameitwa hivi, huyo ameitwa vile. Na ndo et c'est ça la diversité de Dieu. Ndo uwingi wa Mungu. Sababu Mungu anataka tofauti. Mungu hataki watu wote wawe kama mtu mmoja. Dieu aime la diversité. Ndio maana aliumba milima, mabonde, hivi, watu warefu, watu wafupi, hata malaika wako tofauti. Donc Dieu aime la diversité. Mungu anataka huo uwingi katika utofauti wao. Yaani watu wawe wingi katika utofauti wako, na kila mtu yuko personal and particular according to his way. Na kila mtu hivyo katika ministry pia ni hivyo. We are particular. Hakuna aliye mkubwa kuliko mwingine, hakuna ajuaye kuliko mwingine. Huyu anajua hivi kulingana na jinsi Mungu alivyomuita. Huyu pia anajua hivi according to his calling in his ministry. Jambo la pili ni lini? Sababu si kwamba eti umeitwa tu and then you start the ministry. No. Unaweza ukaambiliwe leo na Mungu wewe ni mhudumu na ukaje kufanya kazi ya hudumu baada ya miaka 5. So you must be sure lini ambao Mungu amekuita kufanya kazi ya huduma. Are we together? Jambo la linalofuata, jambo la tatu, wapi Mungu amekuita? Ndio. Amekupa ujumbe? Ndio. Amekwambia lini? Ndio. Sasa wapi? Mahali gani Mungu amekuita? Utafanyia Mungu huduma wapi? I mean eneo wapi? Sehemu gani? Kongo, sawa. Kongo wapi?
Kongo kubwa hii, kubwa sana. Sasa utafanyia Mungu eneo Kongo wapi? Mungu amekuita umfanyie kazi Tanzania, Tanzania kubwa wapi? Nansi Ukerewe au Rungwe Mpya? Kwa hiyo lazima ujue eneo pia. Sababu gani? Haya yote mambo ukianza kufanyia Mungu kazi bila kuchunguza haya mambo utafanya kazi bure. Sababu tatizo ya kumtendea Mungu kazi ni kwamba ukimfanyia Mungu kazi kinyume cha mapenzi yake unafanya kazi bure. So you must be 100% sure. Hivyo ndivyo gisi tunakuwa makuhani katika ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo hahitaji uwe wa familia ya Haruni nini, hapana. Utofauti mwingine ni kwamba, hebu niweke picha kwanza hapo, picha ya kuhani wa Kilawi. Hebu angalia mavazi ya kuhani wa Kilawi. Kuhani wa Kilawi anavaa mavazi ambayo ya kipekee kulingana na kile ambacho Mungu alimwelekeza. Kuhani wa Kilawi anaanza kwanza na kilemba juu. Hebu tuanzie hapo kwenye kilemba. Leo hii katika ukuhani wa kifalme huwezi kwenda kuhubiri na kilemba juu. Nafikiri hayupo huyo mchungaji. Mchungaji ambaye atakuja na kilemba mtamwambia, my bro, what are you doing? Ondoa hicho kilemba. Just imagine mimi huyo anakuja anajifunga kilemba. Utasemaje wewe? Au mchungaji wako anakuja na kilemba au na kofia. Au mchungaji wako anakuja anavaa kofia? Hapana. La pili, kuna ule mraba ambao unaandikwa glory to God hapa. Sisi hatuvai hicho tena katika ukuhani wa kifalme. Tatu, kuna zile aina tatu za zile joo. Joo ile ya ndani nyeupe, joo inayofuata nyeupe ile ya blue, na joo inayofuata ile ya blue ile na ivera. Sisi hatuvai hivyo vyote tena. Nne, kuna kile kifuniko kile cha hukumu hapa ambacho kina majiwe 12 yanayowakilisha kabila 12 za wana wa Israeli. Sisi hatuvai hicho tena. Tatu, kuna ile nyingine hapa ambayo ina majina 6 ya wana wa Israeli, majina 6 ya wana wa Israeli. Sisi hatuvai hiyo tena. Kwa hiyo kuna utofauti hapo pia upande wa mavazi. Mavazi yetu sisi katika ukuhani wetu ni tofauti na mavazi katika ukuhani wa Kilawi. Jambo lingine ni kwamba sisi katika ukuhani wetu hakuna tena cha kwenda kuchinja mnyama. Sababu katika ukuhani wa Kilawi ili kwamba dhambi yako ifunikwe. Kumbuka katika ukuhani wa Kilawi dhambi ilikuwa haisamewi, isipokuwa tu ilikuwa inafunikwa. Sasa ili kwamba dhambi yako ifunikwe, lazima uende na mnyama wa mchinji. Walianza kwanza hivyo, kila mtu mnyama, kila dhambi, kila Mungu mwenyewe akasema hapana, nyama zenyewe zitaisha hizi. Ikaanza kuwa mnyama mmoja kwa mwaka, na hata hivyo pia ilikuja ikashindikana, bado madhaifu yalikuwa mengi. Kwa hiyo kifupi, Mungu akasitisha, akaleta mnyama mmoja, akaleta mwana kondoo mmoja ambaye atachukua nafasi ya wale wana kondoo wote. Sisi hakuna cha kuchinja mnyama tena. Yesu alimaliza yote pale msalabani. Yesu ndiye mwana kondoo wa kweli ambaye damu yake inafuta dhambi na siyo kuzifunika. Kwa hiyo hivyo ndivyo sisi tunavyoishi. Damu ya Yesu haifuniki dhambi tena, bali inazivuta na kuziondoa. Kwa hiyo katika Injili ya Agano Jipya, katika Injili ya Agano Jipya yote inazunguka tu kwenye Yesu. Yaani hakuna injili nyingine tofauti ya kuhubiri Yesu. Nafikiri mnanipata vizuri hapa. Injili ya Agano Jipya imelala hapo katika kumtangaza Yesu ni nani. Sababu Yesu ndiye ambaye amekuja kutuokoa katika kifungo cha dhambi. Na huu ndio umuhimu wa siku ile pale Kalvari. Tofauti nyingine ni kwamba ukuhani wa wakati wa Kilawi ulikuwa tu ni ukuhani wa wana wa Israeli peke yake. Lakini sisi huu ukuhani wetu katika huu ukuhani wa kifalme, huu ni ukuhani wa watu wote, yaani wote waaminio na kubatizwa wataokoka. We don't care either wewe ni Mkongo, wewe ni Mkenya, wewe ni Mtanzania, wewe ni Marekani, wewe ni Mzambia, wewe ni Malawi, haijalishi wewe ni nani. Katika ukuhani huu watu wote tunafanyika kuwa familia moja. Na katika ukuhani huu, katika ulimwengu wa kiroho sote tuna tabia hizo moja. Kwa hiyo hakuna tena masuala ya ukabila, na ndio maana tunakataa ukabila, na ndio maana tunapinga ukabila. Katika ukuhani huu hakuna cha ukabila tena. Tofauti nyingine ni kwamba katika ukuhani wa Kilawi, kuhani mkuu hakuwa mkombozi. Kuhani mkuu hakuwa mkombozi na hakukuwa wa milele. Lakini katika ukuhani wetu sisi, kuhani mkuu wetu ni wa milele na pia ndiye mkombozi. Sema amen. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu, na yeye Yesu Kristo ndiye tena mkombozi wetu. Na Yesu Kristo ni kuhani mkuu wa milele, sababu yuko kuhani kwa mfano wa Melkisedeki. Kuna kitu nataka niongee hapa kuhusu wale watu ambao bado wanachinja mnyama mpaka sasa katika makanisa yao. Ndugu zangu, naomba mnisikilize kwa makini. Wale ambao wanachinja minyama katika makanisa yao, najiuliza maswali mengi sana. Kama je, hao watu ni Wakristo kabisa au sio Wakristo? Sababu huwezi ukawe Mkristo na ukaendelee na kuchinja tena minyama. Yaani mpaka najiuliza, unayechinja unachinja kama nani? Kwa lengo gani tena? Kifo cha Yesu kina maana gani kwako? Unahubiri injili gani sasa kama bado unachinja? Hao waumini ulionao katika kanisa lako unawapeleka wapi? Hiyo damu ya mnyama inafunika nini? Na ile iweje? Je, unaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako? Haya maswali ninauliza wale ambao bado wanachinja minyama katika makanisa yao. Ndugu zangu, nataka niwahakikisheni ya kwamba hivi Yesu Kristo ndiye yote katika yote. Yule mwana kondoo ambaye walikuwa wanabeba, au kifupi yule mnyama waliyekuwa wanabeba kule machinjoni, ilikuwa ni kivuli ambacho kilimaanisha Yesu Kristo. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo sasa imekuja ili kutukomboa sisi na vifungo vya dhambi. Kwa hiyo hakuna tena damu nyingine. Sasa kama bado unaendelea kuchinja mnyama katika kanisa lako, yaani nimeshangaa sana, nimeshangaa kuona kwamba kuna watu bado wanaendelea kuchinja mnyama katika huu ukuhani wa kifalme, chini ya kuhani wa milele wa mfano wa Melkisedeki Yesu Kristo, bado unaendelea kuchinja mnyama wa nini tena? Kama Yesu alikuja kufa ni kwa sababu ya sisi tusiendelee tena kuchinja wanyama, sababu mnyama damu yake haina uwezo wa kusamehe dhambi. Damu ya mnyama haina uwezo wa kuvuta dhambi. Ndio maana kina Danieli walipokufa wote walienda kuzimu. Ndio maana ilibidi tena Yesu aje afe msalabani aende kuzimu ili kuwakomboa na wao pia. Sasa unachinja mnyama wa kazi gani? Ili kutafuta nini? Sasa damu ya Yesu kwako ina maana gani? Na kama bado unachinja mnyama, je, unaamini Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako? Sababu hata huyo mnyama mwenyewe unayemchinja ambaye hana uwezo wa kusamea dhambi, sasa unamchinjia wa nini wakati Yesu Kristo ameisha kufa kwa ajili ya dhambi zako? Kwa hiyo ukichunguza hilo swala kwa undani la hao wanaochinja mnyama bado kweli sio Wakristo. They are not Christians. They are not. Because to be a Christian is to believe on the Calvary. To be a Christian is to believe that Jesus died for you. To be a Christian is to acknowledge the work of God that has been done on the Calvary. Hakuna mwana kondoo mwingine tena wa kubeba leo. Mwana kondoo ni Yesu Kristo peke yake. Ndani ya Yesu ndo kunalala baraka zote. Kuna mtu mmoja ameniambia ya kwamba wanachinja kwa sababu ya kutafuta baraka. Nikasema, which kind of blessing are them looking for? All blessings are in Jesus Christ. Baraka zote ziko ndani ya Yesu Kristo. If you want to be blessed, just believe in Jesus.
And then we have also to know what is the blessing. What does word blessings means? Because you can think maybe you are looking for blessing while you are not looking for blessing, because you don't know what is the blessing. My brothers and sisters, please msichinje tena, sababu hiyo ni kufuru, ni tusi kwa kazi aliyokuja kuifanya Bwana wetu Yesu Kristo pale Kalvari. Kama Yesu alikuja kufa msalabani ni kwa sababu ya kwamba sisi tukombolewe, tuwe huru na dhambi zifutwe kabisa juu yetu. Sasa bado unachinja mnyama wa nini tena? And then you call yourself a Christian. How comes you are a Christian? You are not a Christian. You are just a Jewish. And then go back to Jerusalem. You are not a Christian. Sababu huwezi ukawe Mkristo na unaendelea kudharau kazi iliyofanyika pale Kalvari. Haleluya. Kila Mkristo anaiheshimu, kila Mkristo anaipenda, kila Mkristo anaijali. That's ambayo ilifanyika. Yesu, hebu au tusome basi. Hebu tusome katika Yohana. Yohana sura ya kwanza. Tuende haraka haraka hapa katika Yohana. Nasoma Yohana 1 mstari wake wa 24, 29 kumrazi. Yohana 1:29. Biblia inasema hivi: siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake. Huyu ni Yohana Mbatizaji. Siku ya pili Yohana Mbatizaji amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu Kristo ndiye mwana kondoo wa Mungu, hakuna kondoo mwingine. Unakwenda kumchinja huyo mwingine wa nini? For looking for what? What are you looking for? Na kama bado unachinja, which kind of Christianity are you practicing? Na kama bado unachinja, who is Jesus Christ to you? Kama bado unachinja, which kind of gospel are you preaching? Because all the gospel we are preaching today, it's all about the love of God. And when we speak about the love of God, we speak about the Calvary tree. When we speak about the love of God, we speak about what has been done on Calvary that day. When we speak about the love of God, we speak about the victory of Jesus Christ on Calvary. So kama bado unachinja, umeweka wapi kazi ya Calvary? Umeweka wapi kazi ya msalaba? Umeweka wapi? My dear brothers, do you see how people are working in darkness? Hivyo ndivyo watu wanavyotembea katika giza. Watu wanatembea katika giza. Please don't do that again. I beg you. I beg you. Useme no, nikichinja ninabarikiwa. Which kind of blessing are you talking about, my bro? Kubarikiwa maana yake nini? Unafikiri kubarikiwa ni kununua magari? Unafikiri kubarikiwa ni kuwa na nyumba nyingi? Unafikiri kubarikiwa ni kuwa na Range Rover na Lamborghini kwenye nyumba yako? No. No. That's not the blessing. According to the Bible, to be blessed is to have the Holy Spirit. To be blessed is to be born again. To be blessed is to have eternal life in you. To be blessed is to have Jesus Christ inside you. Hayo mengine yatafuata baadaye. To be blessed is to have the kingdom of God. Hayo mengine yatafuata baadaye. Kama kubarikiwa kweli ingekuwa kuwa na magari, kama kubarikiwa ingekuwa kuwa na nguo nzuri, kumbe Paulo asingeomba ile jozi joo kukuu aliloliacha. My brothers, please, tunapaswa kuelewa Ukristo ni kitu gani. Yesu Kristo ndiye mwanakondoo. Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu wetu. Yesu Kristo ndiye hekalu letu. All things has been put in Jesus Christ. So we don't need any more anything that can take the place of Jesus. Everything is Jesus. Mwana-kondoo is Jesus. Hekalu is Jesus. High priest is Jesus. Madhabahu is Jesus. Everything that you know is Jesus and is in Jesus. Just believe in Jesus and you are blessed. My God. Kwa hiyo kama bado unachinja, maana yake hauamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Kama bado unachinja nyama leo katika ukuhani huu tulionao, maana yake unatusi kazi iliyofanyika pale Kalvari. Kama bado unachinja leo katika ukuhani huu tulionao, maana yake wewe si Mkristo. Wewe ni mtu kabisa una imani lingine tofauti, yaani tofauti kabisa na sisi. You are very far from us. Kama bado unachinja leo, Maana yake hujaitwa na Yesu Kristo. Because Jesus cannot call you and put you in the fake. No. Yesu akikuita, Mungu akikuita, he will speak to you and he will tell you what to do. So if unaendelea kuchinja, that means you were not called by God. And whoever is getting there, my advice, I don't care who is your pastor. I don't care which kind of message you're receiving there. Leave that church right now. Don't wait, because you are just losing your time. Kama unaingia katika kanisa ambalo bado wanachinja, leave that church now. Look for another church. Hilo kanisa ni kanisa la ulimwengu mwingine, sio kanisa la Kikristo. Amen, amen, amen. Kwa hiyo hayo ndo nilitaka niwaonyeshe kwanza. Na katika kuongea mwanzoni nikawaambia ya kwamba baadhi ya mambo yaliyoingizwa katika ukuhani wa kifalme ni kwamba ukuhani wa kifalme ulikuja kuleta ukamilifu wa Torati yote. Yesu alipokuja alilenga sana kwenye usafi wa ndani na sio ule wa nje, kwa sababu tayari wale watu walikuwa wameshakuwa na usafi wa nje. Hawa ambao unasikia Mafarisayo walikuwa wanavaa vizuri sana nje na usingeona dosari kwake nje. Kwa hiyo Wakristo lazima tujue kuvaa vizuri mtu, sababu mvalio wako unabeba message. Do you see? Yeah, ukiwa polisi unavaa nguo za askari polisi, sare za polisi, na watu wanajua wewe ni polisi. Do you see? Ukiwa jeshi unavaa sare za kijeshi and people knows that you are a soldier. So if you are a Christian, dress like a Christian. Lakini sasa we don't have to be limited by dressing only. We have to go now in deep inside. Na ndiko huko ambako Yesu alilenga sana, na ndiko ambako kuna lengo haswa na huu ukuhani wa kifalme. Inside you. Lazima tabia zako zigeuke, ule utu wako wa kale uondoke, uwe na utu upya. Ndio maana wakati wale watu wanaleta yule mwanamke aliyeshikwa uzinzi, wakamleta yule mwanamke mbele za Yesu, wakauliza Yesu, sheria inasema ya kwamba huyu mwanamke akishikwa uzinzi lazima apigwe mawe afe, wewe unasemaje? Yesu aliangalia wale watu akaona wote ni wazinzi, wenyewe wanaleta mtu mzinzi na wote ni wazinzi. Ndio maana Yesu akamwambia yule ambaye hajawahi kufanya hichi kitendo awe wa kwanza kumpiga jiwe. Yesu alipoinama kusimama kukuta wote wameondoka. That means wote walikuwa wazinzi, ndio maana wote walikimbia. Wote walikuwa wameshafanya kile kitendo, ndio maana wote walikimbia. So hii injili ya Agano Jipya, hii injili ya Yesu Kristo inakuja kuonya dhambi ndani ya wanadamu. Na hili nataka watu walielewe vizuri. Adui yetu sisi sio mwanadamu mwenzetu. No, huyu mwanadamu mwenzetu ni mwanadamu mwenzetu ambaye huenda anaweza akaja akaokoke kesho. Adui yetu ni shetani. Sasa yule shetani anatumia wanadamu. Sasa sisi tunaonya zile tabia za kishetani ambayo ndio dhambi. Kwa hiyo hii injili yetu sisi inalenga kuonya dhambi na kufanya mtu azaliwe mara ya pili, awe Mkristo, aokoke. Kwa hiyo injili yetu hailengi watu, hailengi wanadamu, hailengi kuharibu watu. No, tunapenda mfanya dhambi, lakini tunachukia dhambi. This is how we work. So huwezi tumikia Mungu kazi kama upendi watu. Kwanza lazima upende watu, ijalishi dhambi zao, ijalishi makosa yao, ijalishi kutokuamini kwao, ijalishi imani zao, ijalishi ubaya wao. You have to love them. So don't look to people with a hate eye. Usitazame watu na jicho la no, watazame watu, lakini sasa onya ile dhambi. Ndo maana wakati mwingi sana inapaswa ufike hatua utenganishe mtu na dhambi, yaani usimu incorporate mtu moja kwa moja ndani ya dhambi, otherwise uta incorporate watu wote mpaka wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndugu yako akikutukana, usimuone yeye ndugu yako, ona shetani aliyempitia mpaka akakutukana. Mtu akija akikuibia wewe, usimuone hey, fulani kumbe wewe mwizi. Hapana, ni shetani ndiye mwizi. Sasa shetani akaja akamtumia yeye ili akuibe. So ukiishi hivyo, you will know how to live with people. Utapenda watu na unachukia nini? Dhambi. So that is how we preach this gospel. Tunapenda watu lakini tunachukia dhambi. Tunapenda watenda dhambi lakini tunachukia dhambi. Ndio maana tunalenga sana dhambi. Kazi yetu sisi ni kubomoa dhambi, kuiharibu dhambi. Ndio injili ya Agano Jipya.
Haleluya! Na ndo maana Yesu alikuja kufa just because of that. Ndo maana Mungu aliacha mbingu just because of that. So hii injili ya Agano Jipya inalenga kuondoa dhambi ndani ya mwanadamu. Na dhambi sasa inaondolewaje ndani ya mwanadamu? Kwa neno la Mungu lenye nguvu na uwezo, lile ambalo ni neno lililonenwa, sababu kuna neno aina tatu. Da, sijui niendeke. Kuna neno lililonenwa, kuna neno lililoandikwa na kuna neno lililofunuliwa. Okay, wacha nisiende huko. Kwa hiyo Yesu alipokuja, kama tujuavyo ni kwamba ukuhani unapobadilika sheria pia zinabadilika. So Yesu alipokuja, ukuhani mpya ukaanza, mambo yote yakageuka. Everything has been changed just by the coming of Jesus Christ. Yani kila kitu kikabadilika, yani ukuhani ule mwingine wote ukafika mwisho, ukabadilika. Everything has been changed from there. Na hata kuhesabu ikabadilika. Walikuwa wanahesabu kinyume nyume, wakaanza kuhesabu kimbelembele. Yaani mpaka leo ukisema tu, kama tu unakubali kwamba tuko mwaka wa 2024, kama unaandikaga hivyo kwenye barua zako, kwenye dokumenti zako, kama unasemaga hivyo na unakubali kwamba tuko mwaka wa 2025, kumradhi, kama unaamini ya kwamba leo hii tuko mwaka wa 2025, leo ni tariki ngapi? 14 nafikiri. Kama unaamini leo ni tariki 14 za mwezi wa pili mwaka wa 2025, kama unaamini hivyo, uwe Muislamu, uwe mpagani, uwe Buddha, uwe nani, I don't care who you are. Kama unajua ya kwamba leo tuko mwaka wa 2025, maana yake unaamini Yesu alizaliwa. Maana yake unaamini Yesu alizaliwa automatically, sababu vyote vilibadilika kuanza siku ile na ukuhani mpya ukaanza. Sasa kama tujuavyo sisi, ukuhani mpya unapoanza sheria zinabadilika, na Yesu akaja, automatically sheria zikaanza kubadilika. Ndio pale nikawatajia baadhi ya vitu. Watu waliuliza Yesu, umekuja kuvunja sheria? Yesu akasema hapana, mimi siji kuvunja sheria. Hapo niko katika kitabu cha Mathayo 5:17. Mathayo 5:17, Yesu akasema mimi siji kuvunja sheria, lakini nimekuja kuikamilisha. Kwa hiyo Yesu haji kuvunja sheria, ila amekuja kuikamilisha hiyo sheria. Sasa kama tulivyosoma katika Waebrania 7:11 kwamba ukuhani ukibadilika haina budi pia na sheria kubadilika. Waebrania 7:11, subiri nisome hapo haraka haraka. Waebrania 7:11, sikiliza. Basi kama ukamilifu ulikuwepo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, si walipata sheria kwa ukuhani wa Lawi, watu wa pale zamani. Sasa kama kweli kulikuwa na ukamilifu katika huo ukuhani wa Kilawi, kama kweli kulikuwa na ukamilifu katika hiyo sheria, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkisedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Kama kweli kulikuwa na ukamilifu katika ile sheria, kulikuwa tena na haja gani ya kuhani mwingine? Ina maana kuhani mwingine alikuja sababu katika ile sheria hapakukuwa ukamilifu. Ndio maana ilionekana Mungu atume kuhani mwingine, na kweli ilikuwa tu ni kivuli. Ukuhani wa Kilawi ilikuwa ni kivuli cha ukuhani wa kifalme. Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyeihudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambalo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithali ya Melkisedeki, asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaha kwake. Kwa hiyo kuna kubadilika kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaha kwake. Ndo maana sasa Yesu akaja, si eti amevunja, lakini kuna vitu amebadilisha. Twende sasa katika Mathayo 5. Sawa eh? Sikia sasa Mathayo Mathayo 5 naanza mstari wake wa 17. Yesu mwenyewe anasema hivi, msizani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitoondoka. Sasa akaanza sasa kutimiliza sasa. Yohana 5:21. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Huyu aliyeambia watu wa kale ni nani? Ni Mungu. Huyu aliyeambia watu wa kale ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Yesu anasema mmesikia watu wa kale waliambiliwa usiue, na mtu akiua itampasa nini? Hukumu. Bali mimi nawaambia, bali mimi nawaambia. Kwa hiyo hapo kuko shift, kuna ubadilifu, kuna vitu vinabadilika. Watu wa kale waliambiliwa hivi, bali mimi nawaambia. Na ni Yesu peke yake aliye na mamlaka ya kuongea bali mimi nawaambia. Hakuna askofu hata mmoja aliye na mamlaka ya kuongea mimi nawaambia. Hakuna mchungaji hata mmoja, hakuna nabii hata mmoja aliye na mamlaka ya kuongea mimi nawaambia. Hakuna, ni Yesu Kristo peke yake. Na kwa nini Yesu alikuwa na haya mamlaka ya kuongea mimi nawaambia? Watu wa kale Yehova aliwaambia hivi, bali mimi nawaambia. Ni kwa sababu yeye Yesu Kristo wa Agano Jipya ndiye Yehova wa Agano la Kale. Kwa hiyo hakuna wa Mungu wawili au watatu, Mungu ni mmoja tu aliyebadili vinyago katika nyakati tofauti kwa ajili ya kutenda kazi. Aliitwa Baba wakati wa uumbaji, akiitwa Mwana wakati wa ukombozi, akiitwa Roho Mtakatifu alipofanya kazi ndani ya mwanadamu. That is how he is, but it's one God. Kwa hiyo huyu anayesema hapa watu wa kale waliambiliwa, bali mimi nawaambia, is still the same God. The same God. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu, bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Maintenant, huyo sasa ni Yesu. C'est maintenant Jésus qui commence à faire une nouvelle alliance dans un nouveau sacerdoce. Yesu sasa huyo anaanza kufanya agano jipya katika ukuhani mpya. That is how it works. Sema amen. Kwa hiyo ukuhani mpya unaanzishwa hapo, ukuhani mpya unaanza kazi, sheria zinaanza kubadilishwa. Mstari wake wa 27. Hey, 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 my God. Mmesikia kwamba imenenwa usizini. Si imenenwa hivyo usizini, eh? Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. So hii injili ya Yesu inalenga sana moyo. Yaani swala si mpaka eti uzini na mwanamke mwili kwa mwili, lakini sasa hapa swala ni kumtamani, yaani kumtazama tu kwa macho ya kutamani tayari. Ndio maana niliambiaga watu hivi, ukiangalia vizuri huu ukuhani huu, Mungu ni mkali sana katika huu ukuhani wa kifalme kuliko hata alivyokuwa katika ukuhani wa Kilawi. Lakini ukiwa mtu wa kutazama kwa macho utafikiri hapana, katika ukuhani wa Kilawi alikuwa mkali sana, mtu alipata ukoma papo hapo. My bro, hapa ni mkali zaidi, sababu unapata ukoma wa kiroho. Watu wengi ni maiti katika makanisa wasijue kama wao ni maiti. That is the big problem with this. C'est ça le grand problème avec cette sacerdoce. Cette sacerdoce actuelle est beaucoup plus spirituelle. Ndio maana wengi ni mamaiti kanisani bila wao kujua kama ni maiti, sababu unalenga sana mambo ya nini, ya kiroho. Yesu akaja akanena kuhusu talaka katika Mathayo hiyo 5:31. Akaongea hivi 31, sikiliza hapo. Imenenwa pia mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka, lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimuoa yule aliyeachwa azini. So Yesu anaanza weka msingi mpya, au anaanza rekebisha msingi uliotangulia ili kuingia katika ukuhani mwingine wa kifalme, sababu kila wakati ukuhani unapobadilika sheria pia zinabadilika. That is how sheria zilianza kubadilika. My God. Akaongea kuhusu viapo, akaongea kuhusu kulipiza kisasi, akaongea kuhusu upendo kwa adui, akaongea kuhusu siku ya Sabato, Mathayo 12:1-8. Atumishaongea sana siku ya Sabato, sitaongea tena ndugu zangu wa Adventist.
Huwezi jenga kanisa, imani, fundisho kwa sababu ya siku. Yesu mwenyewe, au tupasome jamani. Mathayo 12, Mathayo 12 na mstari wake wa kwanza hadi wa 8. Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, hii tatizo ya kuona makosa na unatetemeka sio tabia nzuri. Mafarisayo walipomuona walimwambia, tazama wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho, ambayo si halali kwake kuila, wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao? Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa, sikia sasa, nawaambieni hii, nawaambieni ndo mwisho, ndo kubadilika kwa ukuhani, ndugu zangu Adventisti. Yaani hii nawaambieni, Yesu anawaonyesha kwanza agano la kale, baadaye sasa anasema nawaambieni. Now God is using his authority. Jesus is using his power. Hakuna mtu aliyehubiri hivi katika agano jipya, hakuna. Si mpaka Mafarisayo wenyewe walikuwa wanashangaa, wanasema mbona huyu jamaa anaongea kwa mamlaka, anaongea kama vile yes, anaongea kwa mamlaka sababu ana mamlaka, ndio maana anaongea. Lakini mimi nawaambia, I tell you, true true, I tell you. Mhubiri nani anaweza kuhubiri hivyo? Eti mimi nawaambia? Hakuna bwana, hakuna mhubiri wa kuhubiri hivyo. Sisi sote wahubiri ni kurudilia tu yale aliyosema Yesu. Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingaliwalaumu wasio na hatia, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hiyo Bwana wa Sabato sio wewe, ni mwana wa Adamu. Sabato maana yake pumziko. Na Yesu alisema njoni kwangu nyinyi wote wenye kuelemewa na mizigo ya dhambi, nitafanya nini? Nitawapumzisha. Kwa hiyo katika ukuhani mpya, sabato ya kweli ni kuwa ndani ya Yesu. Katika huu ukuhani wa kifalme, pumziko kweli ni kuwa ndani ya Yesu Kristo. My God, my Lord. Kuhusu ubatizo, akaja Yesu akaongea kwamba ubatizo tena sio kwa ajili ya kuandaa kuja kwake, sio tena ubatizo wa toba, hapana, ila sasa ni ubatizo wa ondoleo la dhambi na ishara ya kwamba umekufa na kufufuka pamoja na Kristo. Ubatizo jibu la dhamiri safi, na unafanyika katika kuzamishwa ndani ya maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kuhusu vyakula haramu, Mathayo 5:10 hadi 20, nimeshaongea kuhusu hiyo. Kwa hiyo kifupi, Yesu akaja na akaanza kutoa taratibu mpya, sheria mpya, agano jipya, mambo mapya, sababu ukuhani umebadilika. Nafikiri mmeelewa hapo, hakuna cha ajabu hapo. Amri mpya, Yohana 13:34. Yes, Yohana 13:34. Yohana 13:34 inasema hivi, sikiliza hapa, Yesu mwenyewe, amri mpya nawapa. Kuna mtu anaweza akapane amri mpya tena leo? Hapana, hakuna. Ila Yesu, yani wakati Yesu anahubiri, alikuwa anahubiri yeye. Ndio maana anasema amri mpya nawapa, I give you new commandment. Yani kwa zile zote unazozijua mimi nawapa nyingine. Sasa ndani yani hapa ndo kuna ubadilifu wa ukuhani. Ukuhani ukabadilika. Ukuhani ulipobadilika haina tena haja ya kuvaa kama vile walivyovaa makuhani wa kale. Yaani kuhani wetu mkuu sisi alikuwa very simple. Ndio maana Ukristo wa leo just be simple. Okay? Usiweke vitu vingi sana vya kutishatisha watu. Just be simple. Yesu ungemuona usingemtofautisha hata na watu wengine. Yaani alikuwa anavaa tu kama Wayahudi wengine. Very simple, very cool. Ndio maana wale watu kwa kwenda kumshika Yesu ilibidi mpaka wapate mtu atakayewasaidia kumtambua Yesu. Ndio maana ilibidi mpaka Yuda aende ampige busu ili kwamba wajue huyu ndo mwenyewe.
Sababu wasingemjua, because Jesus was just normal. Yesu alikuwa just normal. Yani very simple, very easy guy, very simple man. Kwa hiyo katika ukuhani huu just be simple. Haina haja tena ya unavaa vilemba au hauwezi vaa kilemba tena katika ukuhani huu. Utavaa kilemba cha nini? Haina haja tena ya kuvaa sijui yale vitu, haina haja ya vile vyote. Haina haja ya kuvaa tena manaivera, haina haja ya manaivera. Haina haja ya majoo tena, haina haja ya majoo. Sasa unavaa joo, unasema eti joo ndo nguo ya kikuhani. Mbona sasa huvai kilemba? Na Mungu alisema wavai kilemba. Sasa mbona huvai kilemba kichwani kwako? Do you see? Yaani watu wameingia katika kuchanganyikiwa. My dear brothers and sisters, be simple, be cool. Just preach it with all simplicity. Okay? Are you hearing me? Huu ndio ukuhani. Ukuhani tulio nao sisi ni be simple, be cool. Don't be proud. Ukiona mtu yuko very proud, I can do it, I can do it. Mara nyingi huyo hajakutana na Yesu. Ukikutana na Yesu, my friend, ukutane na Yesu utabadilika. Yaani I'm telling you the truth, you will change. Ukiona mtu bado nitawaonyesha kama mimi ndo nani, nitawaonyesha. Haujakutana na Yesu, ulikutana na mapepo yako tu. Yaani ulikutana na mizimu. Yesu, ukutane na Yesu alafu jipige kifuani hivi, nitawaonyesha mimi ndo nani. Na. Haujakutana na Yesu. Ulikutana na mapepo, ulikutana na mizimu, ulikutana na Yesu wa mchongo. Ukikutana na Yesu, kitu cha kwanza unakuwa mnyenyekevu. Watu watakuwa unatulia. Yaani kuna kitu ndani yako kinakufanya uwe mnyenyekevu hata bila wewe kutaka. Yaani ukikutana na Yesu ndani yako kutajia upendo. You will love people. Hata kama watu hawakupendi utawapenda. Mimi kuna watu ambao hawanipendi kabisa. Yaani mtu anakuja anakuambia, unaona yule mchungaji waga hakupendi, anakuongelea mabaya, anakuongeleaga mabaya huko, anakuongelea. Namwambia my bro, I love him. Yaani au anipendi au ananipenda, mimi nampenda. Au ananiongeleaga mabaya au ananiongelea mazuri, me I love him. I don't care. That is how it is. Yaani ukikutana na Yesu, you will change. And the love of God will be in you. Sema amen. Hallelujah. Kwa hiyo Yesu anaanza pana amri mpya, anasema amri mpya na wapa. Jesus is able to give a new commandment. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ukuhani ulivyobadilika na haina haja tena ya kurudi katika ukuhani wa kale. Jambo la pili lililoongezwa katika ukuhani mpya ni kupandikizwa kwa mataifa katika ule mzeituni. Da. Hili ni fundisho ndefu sana, ila nitaongea tu, siwezi kuingia yote kwa undani, inaweza ikachukua muda mwingi sana, ili niwe mfupi. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura 11 mstari wa kwanza hadi wa 10, kosa walilofanya Wayahudi katika Mathayo 27:1-26, kosa walilofanya Wayahudi katika Mathayo 27:11 hadi 26, kumkana Yesu, kumkataa Yesu. Sababu Yesu alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa, wakasema asulubiwe afe, asulubiwe huyo hatumpendi. Mathayo 27, Mathayo 27. Kosa kubwa walilofanya kosa kubwa walilofanya hawa ndugu zetu, no, hapana, ni kule kumkataa Yesu, kumkana Yesu hadharani, kusema eti asulubiwe, asulubiwe, afe, na damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Kwanza 11. Naye Yesu akasimama mbele ya liwali. Liwali akamuuliza akasema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia? Asimjibu hata neno moja. Hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa sikukuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi, yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kwamba wamemtoa kwa husuda tu.
Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi mkutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Wakuu wa wazee na makuhani, yani wazee daima ndio ambao waga wanapotosha watu. Pilato akawaambia basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili? Wakasema Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Akasema, kwa nini? Ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe. Sikia sasa hapa, watu wote wakajibu wakasema, damu yake, yani hatia ya kifo cha Yesu damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Da, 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 da. Hawa watu waliomba kitu kibaya sana. Yaani damu, hatia ya kufa kwa Yesu iwe juu yao na juu ya watoto wao. Hiyo siku wakamkana Yesu. Alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa. Walipomkana Yesu hiyo siku, ndo sasa Mungu akainua mtume mwingine anayeitwa Paulo. Na Paulo akageuza injili sasa ikaenda kwa wamataifa. Ndo sasa Warumi wakapofushwa, wakawa vipofu wa kiroho mpaka leo hii. Wayahudi ni vipofu. Kwa nini? Kwa sababu walimkana Yesu. Hebu tuende haraka hapo katika Warumi 11. Yeah. Warumi 11. Warumi 11. Nianze kwenye mstari wa ngapi? Nitaanza kwenye mstari wa kwanza. Yaani hawa watu wakapofushwa, wakageuka kuwa vipofu ili kwamba injili iturudilie sisi mataifa. Hicho ndo kitu kingine kikubwa kilichokuja na huu ukuhani wa kifalme, sababu ni ukuhani wa watu wote na sisi tukaingizwa ndani. Sikiliza hapa, Warumi 11 mstari wa kwanza. Basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hasha! Hapana, Mungu hakuwasukumia mbali watu wake, yaani Wayahudi, si ndio hivyo eh? Basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hasha! Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila ya Benjamini. Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua toka awali. Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi anavyowashtaki wa Israeli mbele za Mungu? Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu. Mungu hakuwapelekea mbali. Twende hapo hapo sasa, 11 mstari wake wa 11. Basi nasema, je, wamejikwaa hata waanguke kabisa? Hasha! Lakini kwa kosa lao wokovu umewafikia mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu. Basi ikiwa kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu na upungufu wao umekuwa utajiri wa mataifa, je, si zaidi sana utimilifu wao? Mtaendelea kusoma nyumbani wenyewe. Ina maana wale Wayahudi walikosea, walipokosea injili ikageuka kwa mataifa. Wa mataifa ni wanani? Ni watu wengine wote isipokuwa tu Wayahudi. Kwa hiyo injili ikageuka kwa mataifa. Sasa hivi Wayahudi wote wako katika upofu. Watakuja tena kupata injili baada ya kuja kwa Musa na Eliya, mashahidi wa Ufunuo 11. Ina maana hivi bado wako katika upofu, hawajui Yesu. Wale Wayahudi wa kweli hivi hawajui Yesu na hawawezi kumwamini Yesu hivi mpaka Musa na Eliya watakapokuja katika Ufunuo 11. Ina maana hakuna Myahudi wa kweli ambaye atakuja kutuhubiri sisi mataifa Yesu. Huyo anadanganya, huyo sio Myahudi. Na kama ni Myahudi yuko kinyume ya maandiko. Myahudi wa kweli leo hii atakuwa katika upofu, ndo maandiko, ndo kulingana na Biblia, atakuwa kabisa hajui lolote kuhusu Yesu. Kwa hiyo hilo ndo jambo la pili nzuri lililoendana na huu ukuhani wa kifalme. Ulikuja ukajumulisha watu wote, na sisi mataifa pia tukapandikizwa kwenye ule mzeituni wa Wa mjini. Na sisi tukatolewa, tukapandikizwa, tukaingizwa na sisi mataifa, tukaitwa wana wa Mungu. Na sisi mataifa tukasamewa dhambi, na sisi tukaitwa Wakristo, na sisi tukawa na Mungu wetu kama Mungu wao akawa pia Mungu wetu. Huo ndio uzuri mwingine. Kitu kingine kikubwa kilichoingia katika huu ukuhani wa kifalme, miongoni mwa vile vitu nilivyowatajia, kingine ni hicho. Kitu kingine ni kwamba ukuhani wa kifalme umeleta neema, sababu ukuhani wa Kilawi haukuleta neema, ulikuwa tu na sheria. Na mnajua sheria ni nini? Sheria inakwambia kosa lako na hukumu. Kwa hiyo sheria haina msamaha, sheria haina neema. Lakini huu ukuhani wa kifalme umekuja na neema. Neema ni nini? Ni kupata kitu ambacho ulikuwa hustahili. Hayo ni mafundisho ya shule la msingi, sote tunayafahamu. Kwa hiyo kitu kingine, huu ukuhani wa kifalme umekuja na kifo kamili cha dhambi. Dhambi inakufa kikamilifu katika huu ukuhani wa kifalme. Na cha mwisho ni kwamba ukuhani wa kifalme umekuja na ufunuo wa siri nzito za Mungu. Mungu, yale yote yaliyokuwa kivuli, yale yote yaliyokuwa kivuli katika Agano Jipya, Agano la Kale kumrazi, katika hii Agano Jipya, katika ukuhani wa kifalme, Mungu anakuja kufunua siri. Ametufunulia siri za mihuri saba. Ametufunulia siri za ile kimya ya dakika 30 katika muhuri wa saba. Ametufunulia siri ya zile ngurumo saba ambazo Yohana Mfunuzi alikatazwa asiandike, lakini Mungu ametufunulia hiyo. Mungu ametufunulia siri yaliyotendeka katika shamba la Edeni. Mungu ametufunulia siri ya wale wanefeli, kwamba sio malaika waliolala na wanadamu, walikuwa wanadamu wengine waliolala na wanadamu. Mungu ametufunulia kwamba malaika hana damu. Malaika hawezi tembea, hawezi fanya ngono na mwanadamu, sababu malaika hana damu. Malaika hawezi zaa, malaika hana damu. Malaika hana damu, ana kitu kama umeme ndani yake, ndio kinambeba fiu fiu kama mwangaza hivi. Kwa hiyo hana damu eti azini na mwanadamu. Hana damu, ndio maana hawezi zini na mwanadamu. Kwa hiyo Mungu amekuja akatufunulia siri nyingi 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 sana. Zote hizi Danieli hakufunuliwa. Danieli alitaka kuzifunuliwa hizi siri. Hebu angalia siri Mungu ametufunulia katika kitabu cha Ufunuo. Siri nyingi sana. Yule mwanamke ni nani ambaye amejaa majina ya makufuru? Yule mnyama ni nani? Mnyama kutoka majini. Yule mnyama wa kavuni ni nani? Yule mnyama aliyekuwa na pembe kana kwamba vile inataka kufa nyingine naota ni nani? Zile pembe ni ipi? Ile nyingine pembe ya nani ni pembe gani? Kwa hiyo Mungu amekuja akatufunulia siri zote katika ukuhani huu. Na zaidi ya yote, katika ukuhani huu wa kifalme tuna uzima wa milele. Tuna haki ya kupata uzima wa milele. Sema amen. Ukifa katika ukuhani wa kifalme, moja kwa moja unaenda katika kiwango cha sita. Yaani ukifa hapa paf, malaika wanakuchukua unaingia katika kiwango cha sita. Tunajua sote hivyo. Hakuna mtu yuko katika kiwango cha saba sasa. Wote bado wako katika kiwango cha sita kusubiri unyakuo ili sasa tuingie katika kiwango cha saba. Haleluya. Kwa hiyo kifupi, hayo ndiyo mambo ya ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo ukuhani wote wa Kilawi ilikuwa ni kivuli cha ukuhani wa kifalme, na ukuhani wa kifalme ndio huu tulio nao sasa. Kwa hiyo ndani hivi tuko katika ukuhani wa kifalme. Kuna baki tu pointi moja ambayo nitaongea kuhusu huduma tano katika ukuhani wa kifalme. Hiyo ndio pointi inayobaki ambayo nataka kuizungumza, na nikizungumza hiyo pointi naamini itakuwa siku zijazo, alafu ninaanza kujibu maswali yenu. Bwana wabariki, asanteni na kwaherini. Najiandaa hivi naenda ibadani, saa zimeenea. Bwana wabariki na siku njema. Amen. Goodbye. God bless you.